Salima ni mwamuzi natokea Mbeya. Baada ya kozi fupi tulioitiwa hapa Dar es Salaam, Watanzania na wadau wa michezo kwa ujumla wategemee makubwa zaidi na mazuri zaidi.
Changamoto gani ambayo mnakutana nayo hasa nyinyi kama waamuzi wa kike?
Changamoto kubwa tunakutana nao hasa sisi kama waamuzi wa kike, mi naona ni viwanjani ndio kubwa zaidi, watu kutokuelewa na kuzitafsiri sheria zaidi vizuri, kwa sababu inafika wakati mwamuzi anaamua na yupo right kwa sababu shabiki au kwa sababu wachezaji hawajui kuzitafsiri sheria vizuri, wana blame, always they keep on blaming on the right issue. Kwa hiyo nilitamani hata wachezaji au nilitamani hata mashabiki, kwa sababu vitu vipo kwenye mtandao, mpira saizi umeendelea zaidi, basi at least mtu anaingia kwenye mtandao anasoma rule number 11 inasemaje, rule number 12 inasemaje, mpira wetu utaenda mbali zaidi.
Kwa kupitia semina hii mtajiamini zaidi katika kusimamia maamuzi ambayo mnafanya hata kama wachezaji wanakuwa wabishi.
Yes, hata kabla hapo tulikuwa tunajiamini zaidi, lakini kupitia semina hii hapa hatujatoka kama tulivyokuja. Unajua mwalimu ni mwalimu, alafu mwalimu ana vitu vingi na wanasema experience is a teacher. Kwa hiyo kupitia mwalimu wetu Liunda, kupitia Mjuni tumejifunza mengi zaidi na tutafanya vizuri zaidi katika raundi ya pili. Watanzania waamini hilo na watu waamini.
Je, kwako kuna tukio lolote baya uwanjani lishawahi kukukuta?
Kwa upande wangu mpaka sasa toka nilipoanza uamuzi halijawahi kunipata na sitarajii linikute, namuomba sana Mungu kwa sababu siku zote ukichezesha katika haki sidhani kama baya litakukuta, na naamini waamuzi wengi tunachezesha katika haki, lakini sitarajii kama litakuja kunipata kwa sababu always I'm fair.
Lakini kuna sakata kubwa, watu wa timu nyingi zinalalamikia uamuzi kwa sasa hivi. Unazungumziaje?
Swala hilo kwa timu nyingi kulalamikia waamuzi, sawa, mwamuzi naye ni binadamu, sometimes anaweza kapitiwa, hilo hapo lijulikane, lakini always watu wanatafsiri kama mwamuzi ni sawasawa na malaika, hawezi kapitiwa hata chembe, japokuwa kwa waamuzi tunajitahidi sana. Kwa pande zote mbili waelewe.
Ya sheria 17 za soka.
Kwa jina naitwa Helen Joseph Mduma, ni assistant referee wa FIFA. Matarajio yetu yatakuwa ni makubwa sana katika semina hii jinsi tulivyopitia. Tumeitwa kwa ajili ligi yetu inataka ianze, kwa hiyo wametuita ili tukaziwe pale ambapo tulikuwa tunaelewa. Na pia sheria zinabadilika kila kukicha na kuna vipengele vinaongezeka. Lazima watuite ili tukaviweke sawa hivyo vipengele ili tutakapoenda kuchezesha mechi zetu tukachezeshe kwa usahihi zaidi kwa kufuata sheria za mpira wa miguu.
Kupitia semina hii, kipi kikubwa ambacho kwako umejifunza zaidi?
Kwa kweli kila siku mpira ni kujifunza, lakini kwa leo jinsi tulivyokuja tumejifunza mengi. Tumejifunza mengi jinsi ya kuchezesha uwanjani, vitu vingi tumejifunza ambavyo tutaenda kuvirekebisha katika ligi yetu inayokuja.
Awali tulishuhudia waamuzi wa kike wakiwa ni wachache, wawili watatu, lakini sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa waamuzi wa kike kujifunza hicho kitu. Labda shida yani mwamko umetoka wapi kwa watoto, kwa wanawake kujifunza?
Wanawake kwa sasa tunaweza. Tumeambiwa tujiamini. Kwa hiyo tunaweza, tumejiamini na tumekuja kufanya kile ambacho wanaume wanaweza kufanya. Kwa sababu kila kazi sasa hivi hamna kazi ambayo mwanamke hawezi kufanya. Kwa hiyo ni tumepeana changamoto huku mitaani, tumeambizana inawezekana, kama ameweza mmoja au wawili, kwa nini wengine wasiweze? Kwa hiyo ni kupeana moyo na kuambizana, ndio tumeongezeka na kuwa wengi na tunaweza.
Sana mkurugenzi wa mashindano waliokaa chini na kuona kwamba tunahitaji ligi yetu, na kwa kweli tumeweza kufanya maendeleo makubwa, kwani kuna wengine vipaji vyetu vilikuwa vimefichwa, lakini hatimaye kwa kutumia ligi yetu tumeweza kuonekana. Tunashukuru sana. Pia tunaahidi kwa masomo haya ambayo tumepewa na Mwalimu Liunda pamoja na mkufunzi wa physical fitness Mwalimu Mjuni, kwa kweli imeweza kutusaidia sana na tumeelewa mambo mengi. Kwanza tumeelewa kwamba kabla ya mchezo tunatakiwa tufanye zoezi gani, tunatakiwa tule nini. Kwa kweli ni mafunzo ambayo ni muhimu sana na tunaahidi tutaenda kuifanyia kazi. Hata yale mapungufu madogo ambayo tuliyapata huko nyuma, nadhani tutajitahidi kama sio kuyamaliza kabisa.